Hujambo, mambo vipi? Karibu kwenye uchambuzi wa ana kwa ana na Golisin MURO, mtaalamu huyu gwiji wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Langu jina ni Saidi Tuntu, nipo naye hapa huyu mtaalamu engineer football. E bwana MURO, uko sawa sawa?
E bwana, vizuri zaidi ya jana. Mwenyezi Mungu mkubwa, mambo yanakwenda vizuri.
Mambo yanakwenda. Mtaji wa kwanza, mtaji wa pili, mtaji wa tatu na mtaji wa nne.
Mungu akupe uhai, akupe afya, miguu yako toka.
Siku hizi uwe na pini, uwe na pini
Eh? Huo sa mtaji au kinga?
kinga eh? E bwana, mambo ni mengi kweli kweli mjini, lakini kubwa kuliko ni kuhusu Simba Sports Club. Leo bwana amepoteza tena alama mbili, amegawana alama bwana moja kwa moja na TRA wakusanya mapato kwa maendeleo ya taifa.
Wanakwambia kodi yetu maendeleo yetu.
Kodi yetu maendeleo yetu, walihakikisha leo bwana Simba wanatoa kodi. Umeona pale ile pira iliyopigwa pale Sheikh Amri,
Pira wao wanaliita pira mapato.
pira mapato,
According to msemaji wao Christina Mwagala, anaambia pira mapato, pira ushuru.
Msemaji wao Christina. Umeona mambo. Simba bwana gepu na watani wake Dar es Salaam Young Africans ni alama 8.
Naam
Ukiacha hichi kiporo ambacho kimesalia kimoja, tumpe Simba ameshinda kiporo, alama zisalie 5 bwana.
kabisa. Kwa nini umpe wakati unaona zinavyopiganiwa kwa mbinde?
Sasa sisi
Viporo karibia vitatu si vimechacha mzee?
Sisi unajua si wazee wa kuwapa ushindi wa email hiyo.
Siwape bana, wewe si unaona vinavyochacha?
Okay, ni alama 8 bwana.
Alama 8.
Unaiona nafasi ya msimu huu Simba Sports Club kuwa bingwa au tayari yale matarajio wana Simba waondoshe kabisa, uende wakapapatue kule FA?
Kuna mambo matatu. Kuna kuwa mtabiri kama almarhum Sheikh Yahya Hussein kwamba msimu huu tu unaibuka bingwa atakuwa Mashujaa, au sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijui bingwa atatoka kwenye ukanda fulani wenye hali ya hewa fulani, sijui mambo yao. Kuna kuwa umefanya utafiti wa misimu kadhaa ya hivi karibuni.
Tunaita research.
Hiyo research maana yake ni science imeingia hapo, umeweka data zako hapo. Lakini namba tatu, kuna uzoefu wa ligi ulivyo katika momenti zilivyo, kwa kupiga mahesabu ya kilichosalia ni kipi, wapinzani kati ya hizi timu mbili ni wapi, na current form zao.
Ndio.
Sasa mimi ni mpenzi wa hili la pili ambalo ni la research, lakini pia ni mpenzi wa uhalisia uliopo katika msimu husika.
Ndio.
Of course, msimu uliopita mpaka unatamatika, Simba alichukua ubingwa kwa pointi 78. Amini alikuwa nafasi ya pili kwa pointi 78.
Ndio.
Yanga alichukua ubingwa kwa pointi 82. Maanake katika mechi 30 kila mechi ni pointi 3. Ukizidisha kwa 3 unapata pointi 90.
Ndio.
Timu ikiwa bingwa kwa kushinda michezo yote 30 imekusanya pointi 90. Kwa hiyo Yanga alipoteza alama 8 tu kwenye idadi ya pointi 90 alizotakiwa kusanya, akapata 82. Wakati Simba katika pointi 90 yeye alikuwa na 78, alipoteza alama 12 down the line kwenye njia ya kuelekea kwenye mwisho wa msimu.
Ndio.
Lakini research hiyo maana yake ilinipa nguvu ya kuja msimu huu kuona kama Yanga alama 82 msimu uliopita, ambapo hapo unazungumza walipoteza mechi mbili ya Azam na TRA ambao ndo Tabora wa zamani, hizo ni pointi 6, na sare moja ambayo walidondosha alama 2 dhidi ya JKT.
Ndio.
This time tayari Yanga ameshapata sare 5. Hajapoteza mchezo wote.
Ndio.
Lakini ana sare 5, alama 44. Manake kwenye sare 5 umedondosha alama 10. Kama unafahamu vizuri. Kwa alipaswa kuwa na alama 54 kwenye mechi 18. Which means msimu huu tu mpaka pale alipofikia kashadondosha alama 10. Msimu uliopita mzima nilikwambia amedondosha alama 8 kwa mechi zote alizofika.
Ndio.
Which means msimu huu tayari hata akishinda mechi zote zinazofuata
hawezi kufikia rekodi aliyoiweka mwenyewe msimu uliopita.
Msimu uliopita alikuwa na 82. Wastani wa alama Yanga akishinda mechi zote zilizosalia ni point 80.
Ndio.
Sababu amaliza mechi 12, 12 mara 3 ni 36, 36 jumlisha 44 ni 80. Kwa hiyo msimu huu wastani wa pointi za juu ambazo atazifikia kama atashinda mechi 12 zilizosalia ni 80, which means atakuwa yuko nyuma ya malengo ya msimu uliopita.
Ndio.
Lakini kwa Simba Msimu uliopita ameweza point 78. Msimu huu hapa tunapozungumza sare 6 ni unakuwa umedondosha alama 12. Maana kila ukisare unavuna alama moja unazidondosha 2. Lakini walifungwa pia na Azam. Kwa 12 kwenye sare zilizodondoka jumlisha 3 zilizopotea dhidi ya Azam. Raundi ya kwanza ile ya 2-0.
Ndio.
Bao la Jephte Kitambala Bola pamoja na Idinado. Unaongelea point 15 zimedondoka. Sasa kama ni msimu unaisha point 90, manake wao wana uwezo wa kukusanya point 75 tu. Manake hawezi kufika 78 za msimu uliopita. Nimeanza na hivi ili kukuonyesha maybe ugumu wa msimu ulivyo msimu huu.
Ndio.
Maybe timu kushindwa kufikia matarajio ya mechi baada ya mechi kadri ambavyo wanakuwa wameweka plani zao. Kwa sababu tumeshaona msimu huu Yanga ameteleza karibia mara mbili. Tena ile teleza ambayo unasema kama Simba angekuwa ameweka plani zake 100% vizuri,
Kama angekuwa amechanga karata zake vizuri,
alikuwa anapindua. Kwa sababu zile sare 3 alama 6 zinadondoka. Bado pia Simba naye alisare dhidi ya kina Pamba hao. Bado amekuja kusare na Azam, leo kasare ya pili mfululizo baada ya kutoka kule kwa Azam.
Ndio.
Na ni sare ya bila kuscore bao hata moja. Sababu tunasema hata kama itatokea mnafika mwisho wa msimu, mna tie kwenye point, labda wote mna 74 au 75 wote pamoja.
Ndio.
Maanake ni kwamba ligi yetu bado, bodi ya ligi na taratibu za uendeshaji wa ligi na usimamizi wa ligi bado zinabezi kwenye goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, endapo timu zitakuwa zimefungana.
Ndio.
Yanga leo tunavyozungumza ana goal difference ya 35. Kashafunga bao 38, kasharuhusu bao 3 tu. Kwa hiyo tayari goal difference yake iko vema kuliko ya Simba. Sio kama unanielewa vizuri. Ukienda kwenye msimamo utaiona vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kinachotokea kwa msimu huu na kadri ambavyo mpinzani wako anapokuwa anadondosha alama, kama wewe unashindwa kuzifidia zile gap, bado na wewe kwenye njia yako unazidi kudondosha point.
Ndio.
Ni ngumu sana kuchallenge kwenye title, hasa dhidi ya timu ambayo inaonekana imeanza kurudi kwenye formula zake. Ninachofahamu kuhusu soka la Bongo kwa muda mrefu niliofuatilia, takriban miaka 26 ya kufuatilia mpira wa Tanzania, nikiwa na akili timamu kuanzia mwaka 2000.
Ndio. Ndio.
Hizi timu zina kitu kimoja. Wananchi wana issue moja. Young Africans ikitokea wako vizuri kifedha, hawapitii kwenye tembeza bakuli, na kikosi chao kiko imara, na sarakasi za namna ya maandalizi yao ya nje ya uwanja zinavyokuwa, sio vyema sana tukazungumza kupita kiasi.
Ndio.
Huwa ni ngumu sana zinapofika nyakati za kimaamuzi, hasa zinapobaki mechi 10, mechi 12, ni kama vile wanakuwa wanacheza kwa machozi, jasho na damu.
Ndio.
Kila kitakachowezekana nje ya uwanja na ndani ya uwanja kinakwenda, inakuwaga ngumu sana kuja kupindua, unless awepo mtu ambaye pia mwingine anayemfuatia kwenye upinzani, na yeye unaona trend yake pia ni nzuri hata anavyojipata.
Ndio.
Sasa leo hii Simba anacheza sasa hivi kila baada ya game 3 utakuta labda amesare moja. Hawezi kwenda kwenye rani ya game 5 mfululizo kushinda zote. Bado imeshindikana hiyo fomu. Kuna wakati alishinda na Mashujaa, akatoka akaenda kusare na Yanga. Akarudi sio akashinda na KMC, mara sio Mbeya City, zikafuata tena sare. Akatoka pale akaja akamfunga Coastal, kaenda kwa Azam, amesare. Sio ametoka kwa Pamba, leo tena kuna sare. Kwa hiyo unaweza ukaona consistency ya matokeo, mwendelezo bora wa matokeo ukishakosekana, usitegemee unamchallenge mtu ambaye yeye anadondosha na wewe unadondosha, lakini yeye akijipata kuna wakati anacapitalize kushinda hata mechi 3 4 mfululizo.
Ndio.
Kwa hiyo kinachotokea kwa hivi sasa ni kwamba hawa wote wawili msimu huu hawezi kufikia point walizokuwa nazo msimu uliopita. Lakini mwenye trend ya kuwa at least na kurekodi matokeo mazuri kwa hivi karibuni, baada ya sare zilizopita, Yanga umeona mechi zake mbili sasa hivi anagawa dozi tu.
Ndio.
Alama 6 tayari, pointi 6 kashazikusanya. Sasa kwa trend hii binafsi kama MURO inawezekana, na uheshimu sana mpira wa miguu.
Ndio.
Naheshimu sana hesabu za football zilivyo, moments zake na maajabu yake. Lakini Ni ngumu sana kuamini kwa hivi karibuni. Ukitoa mechi labda ya dabi ya marudiano ya Kariakoo ya Simba atakuwa mwenyeji na dabi ya marudiano ya Dar es Salaam dabi, kwa maana Yanga atakuwa mwenyeji dhidi ya Azam. Sioni kama hapa katikati kiurahisi sana Yanga anaweza akadrop points kwa navyofahamu kwa misimu hivi kadhaa iliyopita. Na yote haya yanaanzia kwenye game linalochezwa nje ya uwanja mpaka ndani ya kiwanja, psychology binafsi, viongozi wanaichezaje mechi. Sababu hizi ligi zetu za Kiafrika kila kitu kinaanza kuandaliwa nje. Hata Europe kila kitu kinaanziwa nje. Ndani ya kiwanja watu wanakuja kutekeleza. Lakini kwa navyolifahamu game la hivi karibuni.
Manake ndani ya uwanja just ni implementation, lakini mengine yote tayari anakuwa ameshawekwa sawa.
Very sure. Yes, kwa hiyo nafikiri itatakiwa kuwa na maajabu makubwa sana kwenye football mpaka kuja kuona kwamba ni ngumu sana kuona Young Africans anatetea ubingwa wake, lakini kwa hichi kinachoendelea kwa mtu anayepishana naye, unaona hata ligi kubwa duniani zilivyo.
Ndio.
Haiwezekani wewe ni Bayern unaendelea kudrop point badala ya Dortmund ya kuchallenge kwa kushinda, naye anazidondosha point, utegemee itamteteresha huyu Bayern aliyeko hapa. Madrid yeye anapoteza michezo, Barca naye aendelee kupoteza michezo, huwezi ukamchallenge. Lakini kama mwenzako anadondosha, wewe unaenda unafikia yale magepu, unaondoka mapema.
Ndio.
Kitu ambacho pia hata England msimu huu kinatokea kwa Arsenal na Man City. Yaani unaona kuna wakati Man City anazidondosha sare mbili mfululizo. Sasa Gunners kama naye anashindwa kuzi capitalize point, bado anaendelea kuwa kwenye pressure. Kwa hiyo pressure ya Simba inachokuja ni kwamba hata Yanga anavodondosha alama kwenye zile sare, bado Simba ameshindwa kuzifidia hizo gepu. Amedondosha mwenzako, nenda kashinde mechi ile pale.
Ndio.
Sasa ile inaendelea kuwapa confidence, na ni kama Young Africans nawaona wameanza kurejea tena kwenye winning ways, njia zao za ushindi. Kwa hiyo inawezekana watu wawili ndo wanaweza wakaja wakampa tabu kwenye namna ya mwendelezo wake wa ubora, either Simba ama Azam mwenyewe. Na bado unaona second leg ukiangalia, bado unaona Yanga bado kuna ubora fulani wanaendelea kuusuka taratibu taratibu. Baadhi ya players ambao walikuwa hawajakliki unaona wanaanza kukliki, kina Okello hao. Unaona tayari gari limewaka. Kina Mudathir walikuwa kwenye majeraha, wamerudi, unaona gari limewaka. Kwa hiyo sioni sana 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 uwezekano wao kulikosa taji lao la 5 mfululizo kwa trendi ilivyo ya matokeo ya wapinzani wake kudondosha alama, kwa sababu tumemgusa Simba leo, Azam kapata sare ya 10. Sio kama unanielewa brother?
Nakufahamu vizuri hapo.
Huyo mwenzako ana sare hizo 5, lakini competitor wake namba 1 Simba ana sare 6. Azam ana sare 10. Sio kama unanielewa?
Ndio.
Lakini angalia pia hata kwenye idadi ya mabao wanayofunga. Kwa hiyo bado unaweza ukaona kwenye zile character za ubingwa bila kupepesa macho, bado Young Africans matches 12 zilizosalia, inawezekana mechi 2 tu zikawa ngumu kwao, kwa sababu unajaribu kuangalia wapinzani waliosalia ni wapinzani ambao Young Africans kwa trend alionao ya matokeo ya ugenini, kama unafahamu vizuri, hajapoteza mechi yote nyumbani wala ugenini. Na pointi chache ambazo amezidondosha ugenini ndio zile sare kama ya TRA, kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Sare dhidi ya Azam, na Azam ugenini yenyewe ilikuwa kwa Mkapa ambao Yanga pia amepazoea. Sare ya Mtibwa 1-1.
Ndio.
Kweli unaona ilikuwa ni mechi dume. Sare dhidi ya Simba Sports wenyewe kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Lakini sare dhidi ya Mbeya City ambao aliipata mwanzoni mwa msimu pale Sokoine. Sasa imagine sare ya Mbeya City ilikuwa ugenini, maana Yanga bado atarudi nao.
Ndio.
Mtibwa Yanga kashamalizana nao, aliwafunga bila 2-2, kasare nao. Hao TRA Yanga anawasubiria mjini hapa, kashaenda kwao.
Ndio.
Bado mechi hizi mbili za dabi hatujui itakuwa kwa Mkapa, itakuwa Isamuyo, itakuwa Chamazi, itakuwa Amani Stadium, hatujui.
Itakuwa Pemba.
Lakini binafsi bado naona kwa research niliyoifanya, Yanga karibia kila msimu vigogo tu wa Dar es Salaam wawili, Simba na Azam, Yanga anakusanya pointi kuanzia 3 na kuendelea. Alifungwa na Azam msimu uliopita raundi ya kwanza, ya pili akachukua 3 zake. Msimu huo uliopita katika pointi 82 Yanga alichukua 6 kutoka kwa Simba. Msimu huu kashachukua 1 kati ya 3, zimebakia 3 zingine. Kwa hiyo bado bila kupepesa macho sidhani kama kutoka kuna
Inawezekana bwana Yanga akatangazwa dhidi ya mtani wake.
Inategemea. Itakuwa ni mechi ambayo ya kimaamuzi, Timu fulani ikishinda, maybe hakuna possibility ya mwingine tena kuzifikia pointi zake, ama itakuwa ni ile scenario ya msimu uliopita, labda imebakia gap la pointi moja, lakini ili hilo gap la pointi moja lipatikane ama wawe wametai kuelekea kwenye mechi zao za mwisho, ni maana yake Simba aclear kwanza hizi pointi 8. Tunazungumza 8 kwa sababu kiporo hakijachezwa na tumeviona vichache ambavyo vimechacha. Kwa hiyo bado challenge kwa Simba kwa Yanga msimu huu ilipaswa kuanzia pale ambapo Yanga amedondosha alama kwenye sare tatu, pale pangefanyika namna. Sasa hivi wangekuwa na utulivu, kwa sababu hata saikolojia inavyozungumza ni kwamba kadri ambavyo unaendelea kupata matokeo mabaya ndivyo ambavyo saikolojia yako inaendelea kuvurugika kuelekea kwenye competition na mtani.
Bwana, tumepata wasaa mzuri kweli kweli. Waambie watazamaji wangu kwamba wasisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili wawe mwanzo kupata mahojiano haya na wachambuzi nguli ukiwemo wewe Godlisten MURO.
Na kwa sababu umeshasema, mi kazi yangu napigia mstari. Naam.